Kauli hiyo ameitoa wakati wa ibada ya kuaga mwili wa Padre Paul Ignace Shewiyo wa shirika la Wakapuchini iliyofanyika katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima, Msimbazi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Amesema fumbo la kifo linamsumbua binadamu kwa kutafsiri kifo kama mwisho wa adhabu. Ukweli juu ya kifo, roho za waliokufa zimo mikononi mwa Mungu, kwani ndiye aliyewazawadia uhai. Hivyo maisha yao hapa duniani waliishi kama mashahidi wa Mungu.
Tumesikia kwamba roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Bwana, na huo ndio ukweli. Hata kama baadhi wanadhani waliokufa wameangamia, lakini ukweli kadiri ya maandiko matakatifu ndi huo. Roho za ndugu zetu marehemu, akiwemo ndugu yetu Paul Shewiyo, zimo mikononi mwa Bwana.
Askofu Ruwaichi amesema kifo si mwisho wa mwanadamu, bali ni kuvuka kizingiti cha kutoka duniani na kuingia katika uzima wa milele, kwa kuwa tumaini lao liko kwa Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Hivyo wanayo sababu ya kujaliwa ufufuko wa milele.
Yeye Kristo anajibainisha kama roho, kama uzima, kama nguvu na mwongozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumwamini na kujiaminisha kwake. Anapotufundisha juu ya ukweli wake, anajifunua kwetu kama njia iendayo kwa Baba, kama ukweli unaomhusu Mungu na kama uhai utokao kwa Mungu.
Watamkumbuka kwa mambo mengi aliyoyafanya katika familia, kwani alikuwa baba mlezi wa familia na aliwaongoza katika njia kumwelekea Mwenyezi Mungu, kwani ameondoa majivuno, chuki na choyo katika familia.
Paulo kama mdogo wangu, kama pacha wangu, kama baba yangu katika familia, alikuwa ni baba. Vijana wote wa ukoo wa Shewiyo alikuwa anawakusanya, anawalea. Walikuwa wakitetereka, haogopi kuwafokea, hata saa ingine kuwachapa.
Padre Paul Ignace Shewiyo alikuwa vikari wa watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mkurugenzi wa kituo cha kiroho Mbagala. Alifariki tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021 katika hospitali ya Bochi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Brigita Msasalaga, Tumaini Habari.
Usifiwe Bwana na mama ardhi, atupaye riziki na kutulisha kwa matunda na maua na majani yote.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.